Na cross ile ndio bado anapata tabu. Mohamud Omar pembeni sasa, Isa Adan Yusuf, Isa Adan! Isa Adan Yusuf anachovya sali kwa mara nyingine tena. Alichovya mara ya kwanza raundi mkondo wa kwanza, kwa mara nyingine tena na wafunga mafande, aliwapiga na kulia. Sasa mafande wamewapa shavu la kushoto, malizia na kushoto pia. Isa Adan Yusuf wanamuita Masis. Albert Otieno, Joash Onyango ameipoteza mali yake. Abdul Kadir no amemvuta jezi. Pilato wa mchezo anasema nini? Itakuwa ni kadi gani? Ni kadi ya njano. Alifanya jizi Joash Onyango Achieng Berlin Wall. Kocha Abdirahman Ali Abubakar, lakini ni mwiba wa kujidunga. Joash Onyango alitapatapa akaipoteza. Ibrahima Bangura, kiungo kutoka Conakry Guinea kule, anawapa goli la pili MCC. Anashukuru kwa kile walichokipata. Abdirahman Ali Abubakar ameficha penalti yake.
Kuwa umeweza kushinda lakini hauna bahati ya kusogea hatua inayofuata. Kipi ambacho ulikiona ni udhaifu na ukakitumia kulinganisha na mpinzani?
Kwanza unfortunately very painful tumetolewa kwa hiyo juhudi yote tumeweka kwa hii game. Hatimaye tumeshinda lakini tumetolewa na away goal, but good, good play for Police.
Tactically mchezo ulianza kama timu zote zikawa zina sit back, zina relax, lakini after kupata goli la kwanza, kipindi cha pili umekuja pia tofauti kuonyesha ni ile hali unaitaka zaidi. Unahisi labda ungepata magoli zaidi ya ile ulipata mkondo wa kwanza, ungekuwa na nafasi zaidi leo?
Kwanza game ya first leg tulikuwa na shida moja wakati tuli concede bao ya kwanza. Second half wakati tuli equalize, wachezaji, my players wakaanza ku sit back na ili to cost whereby Police wakafunga mbili. Lakini sasa hatimaye leo sisi plan yetu ilikuwa ya kwamba ilikuwa leo tu kuja kucheza na high press, ya kwamba liwe liwalo, ile result yote itatokea pale, tulikuwa tayari kuichukua, na tulikuwa tunajua Police huwa game yao mostly wakati wanaanzanga game yao wanakuwa slow, na which hiyo tactical plan vile tumepanga hii wiki imework, na ya kwamba tumefanikiwa leo tumefunga bao mbili. Tulikuwa na chance mingi pia kwa kufunga zaidi ya mbili, lakini Mwenyezi Mungu leo ametupea hiyo pia, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Chochote ambacho umekisoma kwenye haya mashindano, kupoteza mkondo wa kwanza, kushinda mkondo wa pili, lakini bado sogea mbele, umesoma nini?
Hii si miaka yangu ya kwanza, hii ni miaka yangu ya pili kwa games za CAF. Liwalo mimi ni mdogo, ni miaka ni 27 years old. Last year nikiwa na club bado tukiwa Confederation Cup nililearn first leg tulidraw, second leg tuka lose. Hiyo experience mie pia imenisaidia hapa. First leg ya kwamba tuli lose 3-1, second leg pia tumewin 2-0. Nimelearn a lot ya kwamba pia next year iliwalo tutashinda ligi tena, tutakuja game za CAF, either CAF Champions League or Confederation Cup. Tukishinda cup yetu, najua nitakuja na mengi na nitakuwa nimebadilisha mengi kwa timu.
Kila la heri na insha Allah.
Inshallah. Nashukuru Azam.
Coach, licha kuwa umepoteza leo, lakini umekuwa na faida ya matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza.
Yeah, ni kweli tumekuwa na akiba ambayo imeweza kutuvusha, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Tactically, na pia ulifanya mabadiliko kwenye kikosi chako leo, na timu ilipokuwa inaanza hususan kipindi cha kwanza uliona kama Polisi ambayo haina pressure, ni kwamba tusiende sana, tusipate magoli sana. Labda ulikuwa umeridhika na ule ushindi wa mkondo wa kwanza?
Hapana, tulikuwa na shida la last pass. Tuliprogress vizuri, tukifika kwenye eneo la mwisho inapotea, na tukawa tunapoteza premature, yani kwa Kutotarajia, afu inavunja ile the flow, cause tukawa na hiyo shida ya transition kurudi kwa kudefend, cause tulikuwa tunajua kama tunashambulia, then kosa ya mtu mmoja kwa kushambulia inafikiri inafanya walimwamini kama itaenda, afu nakutana imerudi huku nyuma. Sasa tulihitaji hiyo utulivu lakini wakati tuko tunatafuta goli ndio tuna concede. Ukiona second half wakati tuko tunaenda tuna concede, lakini ni all in all niwashukuru kwa kuweza ku maintain ile tulikuwa nacho, ndio hivyo, yeah.